Rais wa Urusi Vladimir Putin amekiri kuwa Marekani ni taifa lenye nguvu kubwa duniani, hivyo mambo yake ya ndani yanaathiri masuala ya kimataifa. Alisema hayo jana wakati akitoa maoni yake kuhusu mdahalo wa hivi karibuni wa uchaguzi kati ya Joe BIDEN na Donald TRUMP. Kiongozi huyo wa Urusi alikiri kwamba aliona vipande vya mdahalo wa wiki iliyopita kati ya wapinzani hao wa Democratic na Republican, lakini alibainisha kuwa ana mambo muhimu zaidi ya kufanya kuliko kufuatilia mchakato wote wa uchaguzi wa Marekani. Alipoulizwa kuhusu hilo kwenye mkutano wa waandishi wa habari baada ya mkutano wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai SCO huko Astana, Kazakhstan siku ya jana. Nina mengi ya kufanya, kwa hivyo sifuatilii sana kinachoendelea huko, hasa kupitia maoni kwenye vyombo vya habari. Daima wana upendeleo fulani, wengine wanakubali, wengine wanapinga, alisema Putin. Mapema mwaka huu Putin alidai ingekuwa bora kwa Urusi ikiwa BIDEN angechaguliwa tena, akimwelezea rais huyo wa sasa kama mtu mwenye uzoefu na anayetabirika zaidi, mwanasiasa wa aina ya zamani, na akipuuza madai ya kupungua kwa uwezo wa kiakili wa kiongozi huyo wa Marekani. Alipoulizwa iwapo mdahalo huo ambao umeelezewa kama janga kwa BIDEN hata na washirika wake umeathiri maoni yake kwa namna yoyote, Putin alisisitiza kuwa hakuna kilichobadilika, akiongeza, sote hatukujua nini kinaweza kutokea, alihoji. Lakini haya kwa kweli ni mambo yao ya ndani, Putin alisema, akisisitiza utayari wa Moscow kufanya kazi na yeyote ambaye Wamarekani watamchagua, lakini akibainisha kuwa dunia haiwezi kuwa kizembe kabisa kuhusu siasa za Marekani. Kwa ujumla, bila shaka haiwezekani kugeuka mbali na hili, hasa kwa kuwa Marekani inabaki kuwa nguvu kubwa yenye uwezo unaojulikana katika uwanja wa uchumi, usalama na kijeshi, Putin alieleza. Kama mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la UN, Washington pia inaweza kuathiri masuala ya kimataifa, ikiwa ni pamoja na hali nchini Ukraine, alibainisha. Kwa upande mwingine, Putin alisema anachukua matamshi ya TRUMP kwa uzito kabisa alipoulizwa kuhusu madai ya mara kwa mara ya rais huyo wa zamani wa Marekani kwamba anajua jinsi ya kusitisha umwagaji damu nchini Ukraine na ripoti za hivi karibuni kwamba anaweza kusitisha upanuzi wa NATO. Bila shaka sijui mapendekezo yake yanayowezekana kuhusu jinsi atakavyofanya hivyo, na hili bila shaka ndilo swali muhimu, lakini sina shaka kwamba anasema hivyo kwa dhati na tunaunga mkono, Putin alisema.
Get in the know, come on and get with us. We've